Mtazamaji wa Bongo5 TV, tayari tuko Masaki jijini Dar es Salaam kwenye msiba wa aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye amefariki siku ya jana akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kitengo cha taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na ameugua na taarifa zake zilikuwa hivyo zinaelezeka, afya yake kidogo, alipelekwa South Africa akarudi pia kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Na tayari tuko Masaki na hapa maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kutoa salamu za maombolezo kwa viongozi mbalimbali ambao watawasili kwa siku ya leo kwa ajili ya kutoa hizo salamu za pole, lakini pia kueleza namna walivyoishi naye kwa muda mrefu na makubwa aliyofanya kwa nchi hii. Waziri mkuu huyu mstaafu, kama tunavyojua, kuna vitu vingi aliweza kuvifanya katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akikumbukwa kwa namna alivyohamasisha zoezi la ujenzi wa shule za kata na kufanya mapinduzi makubwa sana ya elimu, akichagiza slogan ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kueleza namna elimu inaweza kuwakomboa Watanzania katika fursa mbalimbali na kujikwamua kiuchumi, lakini pia kuwapa vijana ajira. Na hii ilionekana kwa vitendo, tukiangalia shule nyingi za kata ziliweza kuifungua nchi kwenye upande wa elimu na tumeona mapinduzi makubwa ambayo yamejitokeza. Lakini pia mambo mengi ameyafanya akiwa Wizara ya Ardhi, pia Wizara ya Maji na vitu vingi sana. Lakini pia kitu ambacho kitabaki kwenye kumbukumbu ya wengi sana ni namna alivyotangaza kujiuzuru nafasi yake waziri mkuu ndani ya bunge baada ya kuguswa katika sakata la Richmond ambalo lilikuwa limebeba vitu vingi sana na watu wakiwa na mitazamo mingi sana kuhusiana na hiyo issue ya Richmond. Lakini alitoa tamko lake mbele ya bunge kueleza namna alivyoamua kujiuzulu nafasi hiyo na ili kuwajibika kwa yale ambayo yalikuwa anazungumza. Lakini pia hiyo nafasi baada ya kujiuzulu, mengi akawa anazungumza kuhusiana na yeye na namna alivyojiuzulu, lakini mwishoni akaja akatoa tamko kuhusiana na yeye kujiuzulu kwamba moja kwa moja haikumaanisha kwamba alihusika moja kwa moja, lakini aliamua kuwajibika kama kiongozi wa kisiasa pale kama kulikuwa kuna jambo la wananchi ambalo lilionekana lienda kinyume na maslahi mapana ya Tanzania kwa ujumla, na alieleza hivyo, lakini anasema hakuhojiwa. Mwisho wa siku ameishi maisha mema ambayo kila mmoja anapaswa kuyaiga kutokana na vitu vikubwa alivyovifanya. Jina langu ni Yasini Ngitu, niko hapa takuletea na historia yake na mambo mengi ambayo amewahi kuyafanya kwa ajili ya nchi.
Uongozi wa kiongozi wetu Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa unatuonyesha alikuwa ni mtu mwenye uongozi ambao unaacha alama, uongozi ambao ni wa kutumainiwa na uongozi ambao unaleta maendeleo kwa watu wake. Wote tumesikia mengi sana mazuri ambayo ameyafanya kwa ajili ya Watanzania. Mmesikia ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anabeba ajenda za maendeleo kwa dhati ya moyo wake. Mmesikia jinsi alivyopambania hususan masuala ya elimu na masuala ya maji. Kiongozi huyu kwa sisi ambao ni viongozi ambao bado wadogo, ambao ni wadogo kwenye masuala ya uongozi, unatukumbusha namna ya kuishi kwa ajili ya watu wengine. Maisha yake yanatufundisha kuishi kwa kutamani kuwaletea maendeleo watu wengine ambao wewe unawaongoza na umekasimiwa madaraka hayo. Kwa kweli sisi ameacha alama kubwa sana ndani ya mioyo yetu. Utu wake, wengi wameishi naye, wanafahamu upendo aliokuwa nao kwa watu, lakini vile vile wanafahamu uzalendo aliokuwa nao kwa watu. Wengi wanashuhudia kama mtu ambaye hakuthamini watu kutokana na vyeo vyao ama sifa zao, bali alithamini watu kwa utu wao. Kwa hiyo kwa kweli ameacha alama kubwa sana ndani ya mioyo yetu, na sisi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani na aweze kumpa raha ya milele. Tunatoa pole kubwa sana kwa familia, Mama Lowassa pamoja na watoto. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uvumilivu na awatie moyo katika kipindi hiki kigumu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Inatosha, mwacheni. Akiwemo hayati Edward Lowassa. Yale ambayo tunayafunza kwao kama nilivyosema, la kwanza ni uzalendo kwa taifa letu, lakini la pili kutumikia Watanzania kwa dhati ya mioyo yetu, lakini la tatu kuthamini watu sio kwa sababu ya vyeo vyao na sifa zao, bali kwa utu wao, lakini la nne kuweka ajenda za maendeleo kwa taifa letu mbele. Nashukuru sana.